Kazi ya ujenzi wa njia mpya ya reli iendayo kasi inaelezwa kuendelea vyema, ikitajwa kupindukia zaidi ya asilimia 60, ikiwemo kazi kubwa ya ujenzi wa njia za juu za reli hiyo, ambapo Watanzania wanaaswa kuwa wazalendo katika kuunga mkono juhudi hizo pamoja na kutunza rasilimali hiyo ya kwanza kujengwa nchini Tanzania.
Zaidi naendelea kuwaeleza wananchi wa Tanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa haya ambayo anayafanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, urithi wa vizazi vya Watanzania pamoja na taifa kwa ujumla, na tushirikiane katika kulinda miundombinu ya reli, ukizingatia reli hii ya Watanzania inajengwa na fedha za Watanzania. Kwa hiyo haya yote ni mambo mazuri ambayo yanaendelea na anayatekeleza rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli.
Nao baadhi ya mabalozi wanaowakilisha Tanzania kwenye mataifa ya nje wameeleza kufurahishwa na maendeleo ya ujenzi wa njia hiyo, sambamba na kuwataka vijana wa Kitanzania kufumbua macho na kuona fursa mbalimbali za kiuchumi kupitia mradi huo.
Fursa ziko nyingi, zipo fursa ambazo zinatokea sasa hivi obvious, kutokana na makundi kwa makundi mbalimbali ya watu. Wale wenye utaalamu watakuja kwa ajili ya utaalamu wao, lakini sio kila kazi inahitaji utaalamu mkubwa. Kwa hiyo huko utakapopita watapatikana mafundi, kuna watu wa kusupply kwa wale wanaofanya kazi mbalimbali. Fursa ziko nyingi, lakini hata baada ya mradi kukamilika na kuanza kufanya kazi sasa zitajitokeza fursa nyingi zaidi. Cha muhimu tu sehemu, wakati wowote mtu ni lazima kufahamu kwamba hakuna mtu atakayekuja kukushika mkono ukiwa chumbani kwako akasema twende nikakuonyeshe fursa. Ni vyema wao kuwa mstari wa mbele kufuatilia nini kinaendelea, ili waweze kuchangamkia fursa zote zitakazokuja, sio tu leo lakini siku zijazo na hata hapo baada ya mradi kukamilika.
Katika miaka ya hivi makaribuni, Tanzania imekuwa ikiwekeza kwenye miradi mingi ya maendeleo na eneo la ujenzi wa miundombinu likipewa umuhimu wa kipekee.